Hii ni Ganaz Media, tuko hapa tena kukuletea yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, ambapo siku ya leo tunaangazia Euro 2024, hasa mechi baina ya England na Slovakia, ambapo England imefanikiwa kuifunga timu ya taifa ya Slovakia kwa mabao 2-1 na hivyo kuingia robo fainali kwa mwendo wa kinyonga tuseme. Kwa hiyo tafadhali sana kuwa na mimi ili tuizungumzie England, timu ambayo inajigamba sana katika soka hasa ya kimataifa kwa ule wimbo It's Coming Home. Is it? Jina langu ni Mani Mohamed. Tuna ombi maalum kwenu, lakini kabla ya ombi hilo tunatoa shukrani za dhati. Kwa nini tunatoa shukrani hizo? Kwa mara ya kwanza channel yetu imeweza kufikisha zaidi ya 20% ya subscribers ambao wanatizama video zetu. Kawaida ilikuwa kama tulivyokuwa tukizungumza 16%. Tukaweka lengo la 20%, tumelifikisha kwa msaada wenu, asanteni sana. Sasa tunalenga kufikisha 25%. Tuko karibu. Kwa hiyo tafadhali sana subscribe na tufuatilie katika mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram na Twitter au X. Kwani kwa kufanya hivyo utatupa sisi nguvu za kufanya kazi zaidi na hivyo kuleta video nyingi au nzuri zaidi, na kwa upande wenu mtaweza kuziona video zetu kwa urahisi. Kwa hiyo ni mafanikio madogo sana kwa vile channel yetu ni changa mno, ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo lakini hatuachi kukushukuruni kwa kuwepo kwenu. Asanteni sana kwa mara nyingine. Sasa turudi kwenye England. Kwa kuanzia tuanze na kubwa kuliko yote, nalo ni performance ya England. Je, imebadilika? Jibu ni kuna mabadiliko, lakini bado hairidhishi. Ni mbali sana kutoka pale ambapo labda England ilitarajiwa itakuwa kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao. Bado wana struggle kwenye mambo mengi muhimu, hasa kwa upande wa mashambulizi. Sasa labda tuanze na mabadiliko ambayo yalipendekezwa, ndio ambayo pia yalikuwa ndio gumzo kubwa kabla ya mechi ya leo. Mabadiliko hayo, la kwanza na kubwa kuliko yote ni kuwepo kwa Kobie Mainoo kwenye nafasi ya kiungo. Kobie Mainoo ameanza kweli, kama ilivyo kawaida ya England, timu hupangwa kwenye media. Kwa hiyo baada ya media ya Uingereza kupiga kelele, Kobie Mainoo ameingizwa. Je, ameperform vizuri? Kuna pande mbili za performance ya Kobie Mainoo. Tutazungumzia upande mzuri na tutazungumzia madhara madogo yaliyojitokeza ambayo hayakuharibu matokeo. Upande wa uzuri ni kwamba walau England imeweza kuwa na good ball possession. Mainoo amekuwa amedistribute vizuri sana kama takwimu zinavyoonyesha, amepiga pasi nyingi na pass accuracy yake ni ya hali ya juu, 95%, sio mchezo. Kwa hiyo uwepo wake umesaidia England katika swala la passing game na umiliki wa mipira wa sehemu ya kati, kwani takwimu zinaonyesha kipindi cha kwanza England ilikuwa na ball possession 77, kipindi cha pili ball possession ilikuwa 69, lakini mambo yalibadilika extra time. Hili tutalizungumza katika nukta tofauti, katika point tofauti. Lakini huo ndio upande mmoja mzuri kwamba England imeweza kupossess mpira vizuri. Kibaya kilichotokea ambacho kama nilivyosema hakikuleta madhara jana, England imeconcede nafasi nyingi. Sasa hakuna sehemu ya mchezo ambayo inaonekana kwamba sababu ya kuconcede nafasi zile ni kuwepo kwa Kobie Mainoo, lakini kuna hoja moja kwamba Trent Alexander-Arnold na Gallagher ambao walicheza kabla ya Kobie Mainoo wote ni defensive minded midfielders. Na Kobie Mainoo kama tunavyoelewa, he's a passer, distributor, anapanda na kupangua wachezaji na mambo kama hayo, lakini sio defensive minded kind of midfield. Kwa hiyo tumeona dhahiri kwamba England imeconcede nafasi nzuri. Kwenye video iliyopita nakumbuka kama mtakumbuka nilisema kwamba pamoja na ubovu wote wa England defensively ilikuwa very solid. Jana kidogo imeshake, lakini si sahihi kusema kwamba kushake kwa defense ya England kumetokana na kuto kuwepo kwa au kuwepo kwa Kobie Mainoo. Lakini kilichojitokeza jana kwa mara nyingine, kuna mchezaji ambaye hazungumzwi lakini hafanyi vizuri, naye ni Kyle Walker. Jana Kyle Walker hakucheza vizuri na few of the chances conceded zilitokea upande wake.
Nadhani Kyle Walker, age is catching up with him. Umri sasa hivi unamnyemelea, yani unaondoa ule uwezo wake. Kama tunavyoelewa, umri katika michezo ni kitu muhimu sana, na hasa kama hutunzi mwili wako vizuri. Sisemi kwamba Kyle Walker hatunzi mwili wake, lakini hiyo ni fact tu. Kwa hiyo Kyle Walker hakuwa na mchezo mzuri, na mimi nadhani kwamba kwa mechi kama hizi Kyle Walker hahitajiki. Trent Alexander-Arnold angekuwa defender bora zaidi. Kwa nini England haikushambuliwa sana? Kwa sababu ubora wa Kyle Walker, Kyle Walker mweke na mchezaji kama Vini Junior, Kylian Mbappe ndio utamjua Kyle Walker. Kwa nini? Kwa sababu ana recovery pace nzuri, na hawa ni wachezaji wenye kasi na uwezo mkubwa. Kwa hiyo Kyle Walker anaweza akawafunika. Lakini anapohitajika Kyle Walker awe ni defender mwenye team contribution, awe na positioning nzuri, ana overlap vizuri. Sidhani kama Kyle Walker sasa hivi ni beki wa aina hiyo. Nadhani kwa mchezo huo Trent Alexander-Arnold anaweza akaperform vizuri. Kwa hiyo na pia hakuwa na positioning nzuri, ndio maana chance kama mbili au tatu zilitokea upande wake. Japokuwa Slovakia walikuwa na two big chances only, moja ilitokea upande wake, moja upande mwingine, lakini kulikuwa kuna chance ndogo ndogo kadhaa upande wa Kyle Walker. Na unaweza ukaargue Kyle Walker alihitaji protection, na kwa sababu Kobie Mainoo sio protective kind of midfielder as well, kwa hiyo imechangia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo hilo ndo suala la Kobie Mainoo. Sasa je, performance ya England kwa ujumla mbali ya kubadilika, mabadiliko ambayo yameletwa na Kobie Mainoo, lipi limekosekana mpaka leo? Wengi wetu tuna mawazo ambayo nadhani ni sahihi kwamba England haikucheza vizuri. Hata takwimu zinaonyesha hivyo. Only two big chances wame create. Shots on target dakika 122 tu. Kwa hiyo tatizo liko kwenye attacking bado kama ilivyo kwenye mechi zilizopita. England haina quick ball progression, kwa hiyo inashindwa kuipangua defense na kucreate matundu kwenye defense. Kwa hiyo big progression mara nyingi imekuwa ni side to side, wana recycle sana mpira kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kupitia line ya nyuma, lakini wanashindwa ku attack between lines na hivyo ku create chances. Bado hilo England hawajaliweza. Hata magoli mawili yaliyofungwa jana hayakuja hivyo. Kwa hiyo nadhani wamekwenda behind defense once or twice ukiondoa magoli hayo. Nadhani moja ni mpira ambao ulikuwa delivered na kutoka wingi ya kushoto, ambapo likawa goli ambalo alifunga Bukayo Saka likakataliwa, na sikumbuki ya pili, lakini kulikuwa kuna mbili tatu, lakini hazitoshi kwa timu kama England, hasa kwenye mechi dhidi ya Slovakia. Kwa hiyo bado England inahitaji kubadilika tactically. Badala ya watu kuzungumzia tactical changes, mara nyingi imekuwa gumzo ni nani atolewe, nani aingizwe. England inahitaji tactical changes. Mchezaji ambaye ataweza, wachezaji ambao kwa pamoja as a team wanahitaji ku create chances na ku create chances kupitia mfumo fulani ambao wanahitaji kuwepo. Sasa hivi ukiulizwa England inacheza mfumo upi tactically, ni swali gumu kulijibu kwa mtu yoyote. Ukiangalia mechi ya England wanacheza mfumo upi, zaidi ya ball recycling side to side, kujaribu cross chache, hakuna la ziada. Sasa performance ya aina hii haiendani na uwezo wa wachezaji waliokuwepo uwanjani. England ina very good quality players, watu hawezi kubisha kwenye hilo, hamna ambaye anaweza akakataa hilo. Jude Bellingham na wengine, Declan Rice, Phil Foden, Bundesliga top scorer vile vile, Captain Harry Kane, pamoja na kwamba hachezi vizuri kwenye mashindano hayo, lakini ana record nzuri sana, 44 goals na 12 assists, nadhani goal contribution 56 kwenye Champions League na Bundesliga msimu huu. Such a player, such a good player I mean. Kwa hiyo quality ya wachezaji ipo, lakini wanahitaji kuwa na ile combination, ile tactical setup. Nini wanajua? Hujui kama England wanacheza direct football, hujui kama England wanacheza counter attack football, hujui kama England wana attack through lines, through spaces. Yani hakuna mfumo maalum. Kidogo ilionekana ile hali ya kujaribu second wave of attack. Second wave of attack mara kadhaa wamejaribu ile kuwabana wapinzani ndani ya eneo lao na kuweza kupata mpira haraka mara wanapoupoteza na kujaribu shambulio jingine, lakini walikuwa wanafanikiwa kuupata mpira lakini hawafanikiwi ku launch attack immediately. Kwa hiyo labda niseme England needs to play more direct, kwa sababu hiyo ndio Premier League football na majority ya England wengi miongoni mwa wachezaji wa England ni Premier League players. Wanahitaji kucut ile build up time ya attack, ule muda wa kulijenga shambulizi unahitaji kufupishwa na timu ya England. Kama wanachukua dakika 20, sekunde 20 kulijenga shambulizi, basi labda wanahitaji kukaa chini wakapanga namna ya kulaunch attack ndani ya sekunde 15 au chini ya hapo, ili kuweza kutoiruhusu defense ya wapinzani kujipanga vizuri sana, kwa sababu hawana uwezo wa kuipangua ikisha kujipanga. Kwa hiyo hilo moja. La pili, labda badiliko jingine wangeweza kujaribu style ya counter attack. Haya ni mawazo tu, nini England itafanya mimi sijui, lakini kinachotakiwa ni kubadilisha namna wanavyoshambulia. Counter attack football, lakini itabidi wabadilishe wachezaji. Mchezaji kama Anthony Gordon atafaa zaidi kwa counter attack kuliko Phil Foden. Na by the way, jana Phil Foden alipotea kidogo, hakuwa yule Phil Foden ya michezo iliyopita ambaye ndio alikuwa mchezaji ambaye kidogo anaonekana kufanya mambo mengi uwanjani. Bila shaka amepewa role tofauti na matokeo yake haikuwa very effective. Sasa hayo ndio maoni yangu kuhusu performance ya England. Je, wataweza kuifunga Switzerland? Nadhani hilo ndo swali muhimu sasa hivi. Hayo iliyopita si ndwele tena. Switzerland ni timu nzuri sana, inashambulia na ina discipline ya hali ya juu kabisa. High concede chances nyingi na ina very strong midfielders. Kwa hiyo England inahitaji kuizungumza England itashinda au itafungwa ni vigumu sana, kwa sababu ya quality of player unaona kwamba wanaweza wakashinda. Ukiangalia aina ya mchezo wanaocheza huoni ni jinsi gani watashinda. Kwa hiyo ni vigumu sana kutabiri England nini itafanya kabla ya mchezo. Lakini at least jana kimoja kizuri walichoonyesha ni ile fighting spirit na never give up, ile hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Hilo wanalo na wamelionyesha jana. Kwa hiyo siwezi kusema kama England watashinda au la. Nukta ya mwisho kabisa ambayo tungependa kuizungumzia kuhusu performance ya England ni kwamba ule mchezo wa kudefend na low block mara baada ya kupata goli la ushindi. Tumeuona mchezo huo kwenye mechi dhidi ya Denmark. Baada ya kupata goli wakaanza kudefend kwa low block, matokeo yake wameconcede chances. Jana baada ya kupata magoli 2-1, kwa mara nyingine tena tukaona ile low block defense ambayo ukiangalia takwimu za ball possession kwenye dakika 90 kabla ya kupata ushindi ziko tofauti kabisa kabisa, yani table was flipped. Nadhani mnaona takwimu hapo pembeni yangu, mnaona takwimu ambazo tumeziweka. England imerudi nyuma, imeanza kudefend na low block. Kitu kizuri ambacho Gareth Southgate kakifanya ni kuingiza wachezaji ambao wana defensive minded, wanaweza zaidi kuattack. Alimuondoa kwa sababu Saka mwisho alikuja kucheza left back, alimuondoa Saka akamrudisha mbele, akaingiza kina Konsa na kana Gallagher ambao wameweza kuimarisha ulinzi. Lakini sifahamu ni kwa nini mara baada ya kupata ushindi England wanashuka na kudefend zaidi badala ya kuendelea kucheza mchezo wao. Hilo jana tena limeonekana kwa mara ya pili mfululizo baada ya kupata goli la ushindi. Na si mara ya pili, hata mechi ya mwanzo kabisa ambao wameshinda 1-0 pia walifanya hivyo. Kwa hiyo ni mechi 3 kati ya 4 England mara baada ya kupata goli la ushindi wanashuka sana. Pengine ni psychology, lakini lazima muwe na game plan ya kuliepuka hili, kwa sababu the best defense ni kuattack, sio kurudi chini sana. Ina maana kurudi chini maana yake mnakaribisha mashambulizi, na bahati nzuri wana uwezo wa kujipanga na wameweza kuibuka na ushindi, lakini haikuwa performance ambayo inavutia. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tumetaka kuyazungumzia kuhusu timu ya taifa ya England. Is it coming home? That is the question I asked. I don't know the answer. Sijui jibu lake. Jina langu ni Mani Mohamed. Tukutane tena siku nyingine.